Sijui ni kwa nini Kenya wanalalamika na siwezi kuwasemea Kenya, lakini walau sisi kama Tanzania kama unavyoona tumejipanga kuendelea kusonga mbele kwa kila namna. Kwa mfano kuanzisha safari za ndege za ndani, kuhamasisha utalii wa ndani, lakini pia utalii wa kikanda. Utalii wa ndani sasa hivi umekuwa kwa kasi sana. Kwa hivyo tumewahamasisha wafanyabiashara kwenye sekta ya utalii washushe gharama ili ziwe chini kiasi kwamba Watanzania wengi zaidi waweze kwenda kufurahia vivutio. Na last 2 weeks zilizopita nilikuwa kule kwenye hifadhi wiki 2 zilizopita, na nimeshuhudia hoteli nyingi zimejaa na waliojaa mle sio wazungu, ni Watanzania wenyewe. Kwa hivyo tumeona tuhamasishe utalii wa ndani, lakini pia tuhamasishe utalii wa kikanda kwa maana ya wageni kutoka nchi za jirani ambao wanatamani kuja kutembelea Tanzania na kuiona. Kule kwao pengine wamefungiwa fungiwa sana. Sisi huku tunawaruhusu waje wale bata, wafurahie maisha, waende disco, wakae kwenye baa, waende bichi, wale maisha, kwa sababu huku maisha yanaendelea, hakuna corona hapa Tanzania. Kwa hivyo watu ambao wamefungiwa kwa muda mrefu sasa hivi wana fursa ya kuja Tanzania kutalii. Na sasa Tanzania ni memba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia ni memba wa Jumuiya ya Uchumi ya Kusini mwa Afrika SADC. Kwa hivyo tuna zaidi sasa nchi 20 ambazo zina mwingiliano wa kiukaribu sana wa kiuchumi na kijamii, lakini pia wa kihistoria na nchi yetu. Kwa hivyo sisi tunawaalika hawa watu wote ambao ni nchi hizo 16 za SADC na nchi 6 za Afrika Mashariki waje Tanzania kutembea, kwa sababu hatujaweka masharti magumu ya kuwakaribisha. Kwa hivyo watakapokuja hapa watafaidika na bei za chini ambazo tumezishusha ziendane kwa pamoja na bei za wazawa kwa nchi zote hizo za Afrika Mashariki na nchi za SADC, kwa maana ya kwamba tumeshusha viwango vya bei na hiyo peke yake ni fursa kubwa sana kwa watu wa nchi nyingine kuja kutembea Tanzania.
Tangu kuripotiwa kwa korona nchini, kumekuwa na watu wengi sana ambao wanabeza juhudi za serikali ambazo zinahakikisha korona haipo, lakini hata sasa bado serikali inahakikisha watalii wanaendelea kuwepo nchini na bado kuna watu hawa ambao wanaendelea kubeza.
Mheshimiwa Waziri,
Nini kauli yako juu ya hawa?
Mwisho wa ujinga ni aibu. Tuliwaeleza haya mambo tukiwa pale bungeni na wenzetu, kwa mfano wanasiasa wa vyama vya upinzani, kwamba hatuwezi kupambana na korona kwa kuiga mikakati iliyopo katika nchi zilizoendelea za Ulaya na Marekani, na kwamba sisi lazima tuwe tuna solution ya kupambana na korona ambayo inaendana na hali halisi ya nchi yetu. Hawakutuelewa. Kwa hivyo kwa sababu ya ujinga huo sasa wanapata aibu, kwa sababu walisema kutakuwa kuna maiti mabarabarani, tutazika makaburi ya majumui yale mass graves. Hakuna kimetokea wapi? Wewe ni mwandishi wa habari, hakuna kitu kama hicho kilichotokea. Kwa hivyo sisi tuliwaambia mapema kwamba tutapambana na hii korona kwa namna yetu na tutashinda. Wakabisha. Kwa hivyo leo hii sasa wameaibika, kwa sababu mwisho wa siku tumeishi tu kipindi hicho na sisi tumebaki na msimamo wetu, na kimsingi msimamo wetu umelipa. Ndio maana leo hii wao walichokitarajia hakikutokea, walichotutabiria mataifa mengine na mashirika mengine ya kimataifa hakikutokea. Kwa hivyo tumenyamaza kimya, tunaendelea na maisha yetu, kwa sababu saa nyingine alisema Rais Kikwete enzi hizo, akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Kwa hiyo sisi tuliambiwa tujifungie, tuweke masharti magumu, tutie hofu watu wetu, sisi tukakataa. Rais wetu akakataa, akasema sisi hapana, sisi twendeni kazini, lakini tuwe makini, tuchukue tahadhari. Tukafuata mwongozo wa rais wetu, tumefanikiwa. Kwa hivyo leo tunatembea kifua mbele, dunia imeanza kututambua, tunapewa nembo kama hii ya Safe Travels na taasisi ya kidunia. Zote hizi ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ni faida za kuwa na uongozi ambao una msimamo na mtazamo thabiti wa namna ya kujiongoza katika kipindi cha changamoto kama hiki.
Mheshimiwa, sekta ya utalii.
Mheshimiwa, tunataka utuelezee jinsi ambavyo wizara yako imejipanga kusustain hichi kitu, kwamba hiki kitu ni kikubwa, ni nchi 6 tu za Afrika zimeweza kupata. Wizara yako na wizara ya afya imejipangaje katika kusustain hii Safe Travels?
Hatua ya kwanza ni kuendelea kuimarisha mifumo na miundo ya kitaasisi na kiutendaji ambayo tuliiweka ikatuwezesha kupata hiki kibali cha kutumia nembo ya Safe Travels. Na ndio maana umesikia hapa nikiweka msisitizo kwamba sisi tuko salama, huku nje maisha yanaendelea, lakini kwenye mnyororo wa utalii Tuna wasiwasi kuna wageni wanaweza wakatuletea maambukizi ya korona. Kwa hivyo tuendelee kujikinga ili kama itatokea kuna mgeni wa namna hiyo ameingia nchini asituambukize kwa watu wetu. Lakini pia sisi kwenye sekta hii, kutokana na mwongozo ambao tuliuweka, kuna utaratibu kila baada ya mwezi mmoja wale wahudumu ambao wanatoa huduma kwenye sekta ya utalii wanaenda kupimwa korona. Watakao kutwa negative tu ndio wanarudi tena kuendelea kuhudumia. Watakao kutwa positive wanawekwa kwenye isolation ambao zipo kule kule kwenye hifadhi, ambapo wanatibiwa kule mpaka wanapona kisha wanarudi nyumbani. Kwa hivyo tumeweka utaratibu maalum kuhakikisha watu wanaotoka nje hawatuletei virusi vya korona, lakini pia nje ya sekta ya utalii kuingia kwenye sekta ya utalii pia hawaambukizi wageni, kwa sababu pia hatutaki jina letu lichafuke kwa mgeni kuja salama alafu akaondoka na korona. Lakini pia tunaendelea kufanya screening ya watu wote wanaoingia kwenye viwanja vyote vya ndege, kwenye bandari zote, hata wanaopita kwa gari wanapimwa, tunaangalia hali yao ndio wanaingia ndani. Kwa hivyo tuna uhakika tutabaki salama na tutaendelea kulinda mafanikio haya tuliyoyapata.
Mheshimiwa.